In our campaign, it's like a choir. William Ruto was the choir master.
We are going to sing.
He was the composer of the song and the soloist.
Roho yangu na ikuimbie.
Sasa wewe ulikuwa kwa chorus.
Yeah. Tulikuwa chorus.
But have you now changed your mind?
No, me now I'm a choir master.
Kasongo one time, one time.
So the song has now changed.
I have a different song.
Why should they believe you now that the song has just changed?
But that was not my song.
It's just a song that you changed. You're still the same, You're still the same chorus, and now you're the choir master.
No, it was not my song. I've told you that song, That song was not mine. I was a member of the choir. Choir ilikuwa ya William Ruto.
That's what the law says. Notification was not given at the right time.
Hii ni private facility, madam. We umezaa, uko na watoto. Ukiua hao watoto hapa, utawaambia nini, madam?
Na wewe mwenyewe ukikufa.
Why should Kenyans trust you now, and yet you're the same person who said that you don't understand why someone would oppose this house?
No, because Only a fool doesn't change his mind.
Kasongo asipigiwe kelele, tunataka kumunyonya. Anyonywe asinyonywe, akuliwe asikuliwe.
Allah. Allah. Allah.
Kwa hivyo Kasongo asipigiwe kelele na mtu yeyote, kwa sababu kuna kitu tunataka tu.
Sasa wacha niwaambie kwa nini Wamunyoro anaambia watu wa Thika na watu wa Mlima, wanaambia William Ruto akifika msimpigie kelele, pigieni wale wengine wenye ni wasaliti kutoka Mount Kenya, msimpigie William Ruto kelele ndio alete pesa. Unajua kwa nini? Juu number one, Wamunyoro apendangi kupeana pesa. Wamunyoro hana pesa ya kupeana. Pesa iko wapi ya kupeana ya kampeni? Sasa yeye anataka William Ruto apeane pesa, apeane pesa kama kuna pesa ya kupeana, ile tu ya kusupport mwananchi kidogo kidogo. Alafu yeye aende tu haribu haribu tu, aseme aongee vile anataka. But hataki mtu akuze William Ruto, yeye apewe nini? So nimekuja kuona ajenda yake ni moja. Ajenda yake ni ameona president atakuwa William Samoei Ruto 2027. Hiyo ni kitu yeye anajua, hiyo ni ngumu kumtoa yeye kwa kiti. Namba 2, ya pili, anajua naweza ng'ang'ana na wale wa chini kutoka hapo deputy president nini. Ndio maana yake unaona nowadays ana attack deputy president sana, akisema ati yeye ni soprano. Amemuita soprano mpaka hata bwana Gachagua bwana. So iko hivi, Gachagua anajua president, our president is loaded, eh? Anaweza fanya campaign safi, campaign safi sana. Sasa yeye anajua yeye ana hiyo pesa ya kupeana peana, hataki kupeana pesa. Tunajua akili ya Wamunyoro. Tunajua akili ya Wamunyoro. Sasa umejua kwa nini yeye anasema ati ndovu hawezi sikwa na pembe. Yeye akasema ati soprano ni mpure kama supu ya malenge. Alafu anasema tena ati ng'ombe hazikwi na auliwi na maziwa. Hey, ati kuleni pesa kabisa. Na hivyo tu ndivyo alianza kusema kitambo. So jueni Wamunyoro mkono ni baridi. Mkono ni baridi. Hataki kupeana ya kampeni, ya kujitetea, ya kusaidia mwananchi, hapana. Yeye yake tu ni yeye peke yake.
Eh? Na tumejenga, nimeambia Wasongo, ameniambia police station imejengwa vizuri, iko na seli, iko sawa. Tusanye watu waende walale huko, alafu tupeleke prison. Mimi pia bado nasimamia prison, tutawapatia maharagwe, tuwatengeneze huko, tutawahubiria. Yesu akikuja wakiwa prison waende mbinguni kama wamebadilika. Lakini tukiwacha waendelee kuzunguka na bangi na mihadarati, we must, and the president said this is the year that we must liberate ourselves kutoka hii mambo ya bangi na mambo ya mihadarati.
There must be order in the police force. Otherwise, I see them harassing my kid brother, Edwin Sifuna. Edwin Sifuna cannot even hurt a fly. He's very, very fluent in English. Speaks very good Kiswahili, not to mention Kiluhya. Let him do his thing. He is enjoying The freedom of choice, freedom of association, freedom of speech, for which his grandfather fought. His grandfather, Henry Pius Masinde Muliro, they're the ones who fought for this nation. You cannot deny his great-grandchild from enjoying the fruits of that struggle. Mr. Speaker, I'm calling these people out.
Ulize, unadhani mbona Ruto hajai enda kanisa ya Pastor Ng'ang'a venye mjukuu amesema?
Na vile Ng'ang'a ni mkali, Ng'ang'a ni jeshi kivyake.
Uchumi ni mbaya na mnatumia hizo pesa vile mnataka. Mnaongezea uchumi huko, mnaongezea pesa huko, mnaongezea vitu huko.
Halali. Akinisikia halali. Jamani, namsukuma. Nimsukume. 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 Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende?
Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima. I will not be the SG of mediocrity. After Baba Raila Amolo Odinga, you characters don't deserve me.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Umeenda kwa Waluhya, unaenda kwa Wajaluo kutukana Riggy G. Jana ulikuwa Thika, ulikuwa Juja. Kama wewe ni mwanaume, kwa nini hukuongea mambo ya Riggy G ukiwa hapa mlimani? Harambee!
Hamjasikia hii? Wanafunzi ambao walifanya KCSE 2016 na 2017. Nimeona mahali wanasema ati Matiang'i 2027 atasikia vile walisikia 2016 na 2017 wakifanya KCSE. Ati Matiang'i hataona kura yao. Kura ya Matiang'i hata haitapatikana kutoka kwa wanafunzi wenye walifanya KCSE 2016 na 2017. Sasa hiyo ni kura imepotea hivyo. Kwani ni nini aliwafanyia Matiang'i 2016 na 2017? Najua sasa nyinyi ni wazee, lakini ni nini Matiang'i aliwafanyia?
Hakuna mtu mwenye atadanganya Ruto kama Jaluo. Ninawapea mfano. Nataka niwapee mfano. Mimi ni Rosti Kabiro. Hakuna vile mtu anaweza kukunyang'anya bibi na ako na huyo bibi yako kwa nyumba yake, wanafanya hiyo maneno yao, na anakuita ati nimetengeneza nyama na uji ukuje ukule, utakula? Ruto hata akienda Siaya mara 205, aende Homa Bay mara 16, aende mara ngapi, tuko na. Nataka nifundishe watu wa two term, wataona uchungu. Ruto ni one term na njia zote. Ruto hata ukipindua hivi ni one term, ukiweka huku ni one term, ukipeleka pande hii ni one term. Oburu hata akipea principal ya shule, wachana na chairman wa nini. Ruto ni one term. Wananchi ria, wananchi power. Tuko ndani ya one term na vitu vinachemuka, na mimi polepole pole. Kuna mambo nilikuwa nasahau, na hiyo mambo niko na uchungu sana. Kwa hii ODM mzuri hii, nimemaliza.
Swali, swali.
Wewe.
Asante sana Bwana Spika. Bwana Spika, wanabunge sijamnyang'anya, ndiko tu na swali. Ni swali tu. Haya. Asante sana Bwana Spika. Bwana Spika, tuko bunge na tuko mjadala. Na ulitupatia motion. Is it in order for the member on the floor to begin shaming the president and saying that the president stole the votes? Haya. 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 Sijamaliza.
Amalize swali, ampe. Order. Order. Aulize swali, huyo ataendelea. Lakini mkipiga kelele nitawatoa wote kwa floor, mtu mwingine. Nitafanya hivyo. Huyo ndio mbunge. Mkipiga kelele nitawatoa wote, mtu mwingine anaongea. Huyu amekuja kuuliza swali, huyo ajibu akiendelea kuongea. Lakini mkiamua kupiga kelele, nitachukua hatua, wote wakae chini. Mtu mwenye hataleta kelele akuje kwa floor. So wacha Huyo ajibu.
Haya. Haya, asante sana Bwana Spika. Swali ni hii. The member on the floor. The motion is about the NDC, which one talked about wananchi. Is it very right for member on the floor to begin having allegations that he cannot approve that Ruto stole elections? That is why he cannot support Ruto.
Wanabunge oye! Wanabunge oye!
Anaconda. Mimi nakwambia place yenye naishi ni huku hivi Thika, place inaitwa Witeithie. Sasa Anaconda alikaa mtaa yangu Witeithie. Hakuna watu walitokezea. Hata stage ya pikipiki inajanga watu wengi sana kushinda wenye walienda kuona Kasongo akiongea. Mimi nakwambia manze msee. Ile kuchukiwa yenye amechukiwa, walai haki ya Mungu, mimi sijaiona kitu kaa hiyo. Hiyo nani noma, kai. Hakuna watu walienda kumuona. Hakuna. Hakuna watu walijitokeza. Na ni hiyo area yote tu kuanzia hivyo tu Juja hivyo Kimbo hivyo tu akikuja hivyo hakuna watu walitokezea. Ni yeye tu alikuwa anajiona. Kai. Jamani.